Sisi Wakristo wote tunajua ni watu wetu. Kazi yetu ni kuomba Mungu atuletee kiongozi yule, kuanzia rais na kuanzia na wabunge. Rais awe ni yule ambaye Mungu mwenyewe ametaka asimame katika taifa hili. Unajua ni rahisi watu kuchagua kwa ushabiki, yaani ushabiki nini? Hapana. Lakini tuungane na Farao wakati anaota ndoto, anahangaika na akakosa mtu wa kuitafasiri, ikaonekana ni mfungwa mmoja ambaye alikuwa gerezani, tena Mwebrania, anaitwa Yusufu, akaitwa aje kutafsiri ndoto ya Farao iliyowashinda wote kuitafsiri. Ndipo Farao akasema hivi, tupate wapi mtu mwenye roho wa Mungu ili tumuweke juu ya jambo hili? Sasa Farao hakuwa Mkristo, alikuwa ni pagani wanaabudu hiyo miungu ya Misri. Yeye anasema tupate wapi? Anajiuliza, hakwenda kishabiki. Angeweza kuweka viongozi, alikuwa anamtafuta msaidizi wake wa pili, angeweza kuweka Misri mwenzake, lakini akasema tupate wapi mtu aliye na roho wa Mungu ili tumuweke juu ya jambo hili kusimamia nchi yote ya Misri. Sasa uchaguzi wengine mnaweka mshabiki. Tafuta diwani au unayejua huyo ni mcha Mungu, ana hofu ya Mungu, maana viongozi wenye hofu ya Mungu watatufaa sana katika taifa letu. Imana ishimwe.